Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Tupo kwenye suratu Al-A'la, ni sura ya 87 kwa utaratibu au mpangilio wa mashaf. Tulisoma katika sura hii aya zake tatu za mwanzo. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 4. Aya isemayo walladhi akhraja almar'a, na Mola ambaye ameotesha mmea au mimea, faja'alahu ghuthaan ahwa, alafu akaijalia kufa nayo ikawa mikavu, ikaondoka kwenye rangi yake ya kijani na ikawa mieusi. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Alladhi, Mola ambaye khalaqa fasawwa, ameumba viumbe na kila alichokiumba kakiweka sawa sawa. Walladhi, na ni Mola ambaye qaddara fahada, amekikadiria kila kiumbe kufikia kwenye mahitaji yake na akakiongoza kufanikiwa kufikia kwenye mahitaji yake. Walladhi, na ni Mola ambaye akhraja almar'a, ameotesha miti na mimea katika ardhi hii. Kwa hiyo ukiona ardhi ina rangi ya kijani kwa sababu ya miti na mimea yake, jicho lako lisiishie kuangalia tu kilichopo juu ya ardhi, umtafakari na anayekifanya kilichopo juu ya ardhi. Ni Allah ndiye ambaye huwa anaotesha mimea ikawa rangi ya kijani kibichi, imenawiri, imestawi, ina maisha, lakini nayo pia ina umri wake. Mimea ile ile inayokuwa kijani mibichi mizuri inavutia, halafu hufa nayo ikakauka, rangi yake ya kijani ikapotea na ikawa ni mabua meusi. Walladhi akhraja almar'a, na ni Mola ambaye ametoa au ameotesha mimea, faja'alahu ghuthaan ahwa, alafu mimea ile iliyokuwa mizuri imestawi akaijalia kuwa ni ghuthaan ahwa. Ghuthaa maana yake ma yakdhifu bihi sailu ala janibi alwadi min alhashaishi walawraqi wannabatati, ni zile takataka ambazo huwa zinachukuliwa na maji ya mumbu yakatupwa kando kando ya mabonde kama nyasi, majani majani na mimea midogo midogo, miti ambayo huwa haina umri mrefu. Kuna miti mingine labda umri wake ni miezi mitatu tu. Baada ya miezi mitatu ikishazaa mazao yake watu wanavuna, na wakishavuna tena miti ile huwa haina maana. Kwa hiyo ni Allah ndo anafanya hivyo. Ukienda shambani kwako kwa mboga mboga ukavuna tungule zako, zikishamaliza tungule na mtungule wenyewe unakuwa umechoka, majani yaliyokuwa kijani yanabaki kupiga manjano, kisha yanakuwa meusi. Huhitaji tena mmea ule, mwenyewe unaung'oa, unakuwa takataka. Ulikuwa mzito ulipokuwa mbichi, ukishakauka unakuwa mwepesi. Ukishaung'oa juu ya ardhi, ukija upepo unapeperusha, yakija maji ya mvua ya mumbu yanaburura. Ndio hiyo maana yake ghuthaa, ni kitu ambacho kinaweza kikabururwa na maji ya mumbu siku za mvua.
Na ahwa maana yake aswad, kutoka kwenye rangi ya kijani Allah anabadilisha kijani ile, hujui inakokwenda, yakishakauka majani yanakuwa ni meusi. Ndio hiyo ahwa, maana yake aswad ni nyeusi, inakuwa mimea yako ile, au majani yanakuwa ni meusi. Maakhudhun min alhut au huwat, hili neno limechukuliwa kutokana na neno huwat, wa hiya sawad, na maana yake huwat ni weusi, au samura, au ile rangi inayokaribiana na weusi, sijui mnaita grey, mnaitaje? Kwa hiyo mwanzo mti unakuwa uko hivi, halafu mwisho wake unabadilika unakuwa vingine, kama ambavyo mtu mwanzo wake anakuwa yuko vingine na mwisho wake pia anakuwa yuko vingine, na vitu vyote alivyoviumba Allah viko hivyo hivyo. Kwa hiyo mwenendo wa ulimwengu na kanuni ya kimaumbile, yuko mwenyewe muendeshaji, mwezeshaji ndo anayeyafanya hayo mambo. Ukitaka kujua huyo Allah ni nani, anafanya nini, angalia kwenye anavyovifanya, utamfahamu Allah mwenyewe. Ndo kajitambulisha hapo kwa dalili hizo. Walladhi akhraja almar'a, na ni Mola ambaye ndiye anayeotesha mimea. Faj'alahu, halafu mimea ile ile iliyokuwa mizuri akaijalia ghuthaan, ni mabua au mapepe, ahwa, yaliyotoka kwenye ukijani na yakawa meusi. Maana yake huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ambata, ameotesha katika ardhi, ma taraahu dawab, majani ambayo mara nyingi huwa ndiyo chakula cha wanyama. Kaotesha juu ya ardhi majani ambayo wanyama ndo huwa wanategemea kama chakula. Min alhashaishi, kama nyasi nyasi, jamii ya nyasi, wal a'shabi, na majani mengine madogo madogo ambayo mara nyingi wanyama huwa ndio wanategemea kwa chakula. Kwa hiyo mwanzo majani yale yanakuwa mazuri, yamestawi, rangi ya kijani. Fajaalahu, halafu Allah yule yule ambaye huumba na kuumbua, huhuisha na kufisha, majani yale yale yeye ndiye anayeyajalia ghuthaan, yakawa ni mapepe au makapi au taka, ahwa zilizobadilika rangi, badala ya ukijani wa mwanzo yakawa rangi nyeusi. Fasayarahu ba'da alkhadrati, Allah ndiye anayebadilisha majani yale baada ya rangi yake ya kijani, aswadan balia, akayafanya meusi yaliyochakaa kabisa, hayahitaji hata mtu mwenyewe. Mwanzo alikuwa anagharamika, pengine katia mbolea, akamwagilia maji kutunza mimea yake, aliipenda mwanzo, lakini akishavuna alichopanda, akishapata alichokitaka, inakuwa ni balian, majani hayana kazi, hayatakiwi tena. Labda shida kubwa atakayoitaka mtu kwa majani yale kuyageuza kuwa mbolea ya mboji, akayakusanya na udongo na takataka nyingine, akapata kurutubisha ardhi yake. Kwa hiyo Allah ndo hubadilisha vitu, viumbe vikawa hivyo, kutoka kwenye uhai vikaingia kwenye kifo. Baada an kana nadhiran, baada an kana nadhiran zahia, yamegeuzwa majani kuwa ni makavu meusi, badala yalikuwa yanavutia kwa rangi yake ya kijani na yanaonyesha uhai. Wala yakhfa ma fil mar'a, wala hakijifichi kilichomo katika mimea, yani sio kitu siri, kinajulikana. Minal manfaa, katika manufaa. Pamoja na kwamba tunategemea mazao, lakini pia mara nyingine tunategemea majani haya mabichi kwa mboga.
yanatumika mengine kama mboga. Ule ukijani una faida pia katika mwili wa binadamu, kama ambavyo una faida kwenye mwili wa mnyama anayekula akategemea yale kama chakula chake. Kwa hiyo si kitu kilichosiri kwenye majani kwamba mna manufaa mengi mle yanapatikana. Baada sairuratihi hashiman yabisa, yanapatikana manufaa mengine kwenye majani yale yale baada ya kubadilika kutoka kwenye ukijani na yakawa ni makavu yabis, yamechakaa na yamekauka. Pia kuna manufaa yanapatikana. Kwa hiyo yana manufaa yakiwa mabichi na pia yana manufaa yakiwa makavu. Ndio kama hivyo unavyosema, mengine hata yakiwa makavu hutayarishwa kuwa ni chakula cha wanyama, hasa maeneo ambayo yana shida ya ukame, ardhi za majangwa, wanachukua na kusafirisha majani makavu kutoka masafa marefu, yakaorawanishwa kidogo kwenye maji na chumvi, wanyama wakala. Na pia ndo hutumika kama mbolea kurutubisha ardhi, watu wakalima mazao mapya. Fa innahu yakunu ta'aman jayidan likathirin min alhayawanat, majani baada ya kuwa mabichi yakishakauka pia yanakuwa ni chakula kizuri sana. Taaman jayidan, yanakuwa ni chakula kizuri likathirin min alhayawanat, kwa wanyama aina nyingi, farasi, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Watu wanatumia majani yale wakawatayarishia chakula. Fasubhana man ahkama kulla shay wa a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, basi ametakasika Mola ambaye amefanya vizuri kila alichokiumba, kiko vizuri kila alichokiumba. Wa a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, na ametakasika Mola ambaye kila alichokiumba kakipa maumbile yake, halafu akakiongoza kufikia mahitaji yake kwa mujibu wa maumbile kilivyoumbwa. Wa baada an dhakara dalaila qudratihi wa wahdaniyatihi, na baada ya Allah kutaja dalili za uwezo wake, na pia hizo hizo ni dalili zinazoonyesha Allah yuko peke yake, ashirikiani na mwingine kwenye hayo. Dhakara fadlahu wa in'amahu ala rasulihi, ametutajia kwenye aya zifuatazo, anataja fadhila zake na neema zake alizomneemesha nazo mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema Allah, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa. Maneno haya Allah anamwambia mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo tunajua kasifiwa katika vitabu hata vilivyopita kwa sifa ya kuwa yeye ni ummiyan, ni mtu ambaye hajui kusoma na kuandika. Lakini ni muujiza mkubwa na maajabu aliyoyafanya Allah kwa mtume wake huyu, kwamba alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi moyoni mwake na anasoma kuwaambia watu maneno bila ya kuangalia palipoandikwa. Kwa hiyo kaambiwa mtume, sanuqri'uka, tutakusomesha, fala tansa, na tutakachokusomesha hutokisahau. Yani once tukishakusomesha wewe utakuwa umeshahifadhi. Kama tuna kumbukumbu nzuri, tuliposoma suratu Iqra tulichambua sana maneno haya. Allah amemwambia mtume wake, Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaqin, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Alipoambiwa iqra, yeye alisema ma ana biqari'in, mimi si msomaji, sijui kusoma. Akakaririwa agizo mara ya pili, iqra, akajibu vile vile ma ana biqari'in, mimi si msomaji. Mara ya tatu kaambiwa iqra, Akasema ma ana biqari'in, mimi si msomaji. Ndo akapewa hizo aya tano ambazo ilikuwa ndio darsa yake ya kwanza na ndio wahi wa kwanza ulioteremka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Tukasema wakati huu Mtume anaambiwa asome. Walikuwepo wasomi wengi duniani, yeye sio mtu wa kwanza kuambiwa kusoma. Walikuweko wasomi wengi wa fani mbalimbali, lakini elimu walizokuwa wanasoma hawakuwa wakasoma kwa jina la Allah. Wanasoma halafu wao ndo wanasema Mungu hakuna. Sasa hawa wamesoma kwa manufaa ya dunia yao, hawamtambui Mola wao. Wewe soma kwa manufaa ya akhera yako kwa kumtambua Mola wako. Tofauti elimu aliyopewa yeye na elimu walizokuwa nazo watu wakati huo. Kama alikuwa anaudhiwa, anakerwa Mtume na tabia ya watu ya kuto kumjua Mungu wa haki na kuishi katika maisha ya ujahili, ya upotovu, lakini hakuwa na uwezo wa kuwaelekeza kwa sababu hajui aanze vipi. Aya hizo zikawa ndo mwanzo kafahamishwa jinsi ya kuanza kuwalingania watu. Watu wanasoma, wasomi sana, wanasifiwa kwa ilmu, lakini wamekosa maarifatullahi, hawamfahamu Allah Mola Muumba. Yeye Mtume akaambiwa kitu cha kwanza ni kumfahamu muumba wake na aweze kumtangaza kwa watu. Hawa wanasoma kwa ajili ya masanamu yao, viongozi wao, mali, maisha mazuri. Wewe soma kwa kumtambua Mola wako aliyeumba, alladhi khalaqa, aliyeumba. Kwa hiyo kila kilichopo duniani kimeumbwa. Wanatakiwa watu wamfahamu muumba kwanza. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaqi. Hili tukasema mwanadamu ndo alomiliki dunia. Watu wana madola makubwa makubwa, wana mipango mikubwa ya maendeleo ya muda mrefu, lakini watu walioimiliki dunia na wanaofanya tasarufu ya vitu, rasilimali zilizopo katika ardhi, wameumbwa. Kikubwa wanachokosea ni kule kutokuwa na mahusiano kati yao viumbe na muumba wao. Kwa hiyo kama Mtume alishindwa kujua aanze vipi kuwaelekeza watu, ndo kafundishwa hiyo mwanzo, nyinyi pamoja na ustaarabu wenu na mali zenu na akili zenu, hivi mlivyo mumeandaliwa, basi mumfahamu na mumshukuru yule aliyewaandaa. Ujanja wa binadamu na vyote anavyomiliki ni kwamba yeye ni kiumbe kaumbwa, anatakiwa angalau awe na heshima kwa muumba wake. Kwa hiyo soma kwa jina la Mola wako, mfahamu Mola wako, na Mola wako ndiye ambaye kamuumba binadamu. Kwa hiyo usikwazwe na cheo, heshima, hadhi alionayo mtu au walionayo watu wakawa hawamfahamu muumba. Wewe ungana na muumba wako, halafu waelekeze watu wajue heshima ya muumba wao. Hadhi yoyote utakayomuona nayo binadamu hawezi akamzidi aliyemuumba. Yeye kwanza anatakiwa amfahamu muumba wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye khalaqal insana, ndo kawaumba hawa watu. Pamoja na maajabu unaona wanayafanya watu, yuko aliyewatayarisha wawe hivi. Huyo ndo aheshimiwe, atambuliwe, aabudiwe. Khalaqal insana, Allah muumba ndiye aliyemuumba mwanadamu, tena kaumbwa kwa sababu dhaifu tu, min alaqin, kutokana na manii yaliokuwa yananing'inia kwenye mfuko wa uzazi. Awe atakavyokuwa, muone utakavyomuona. Ukiulizwa kwa wapi, anakwao huyo kazaliwa na ana wazazi wake. Kaja mtoto mchanga, hajui chochote, hajamiliki chochote. Alivyovimiliki na alivyonavyo na vilivyomuweka kwenye hiyo heshima ni mpango wa aliyemuumba, kamuandalia akamuweka hapo.
Anapaswa lazima awe na shukurani. Iqra wa rabbuka al-akram, akaambiwa soma na Mola wako ni mkarimu. Tukasema kaambiwa hivyo kwa sababu Mtume alipoambiwa asome alikuwa ni mtu mwenye kama kukata tamaa. Mimi sikusoma udogoni, nakuja kupewa agizo la kusoma katika wakati huu. Na wakati huo Mtume anapewa aya hizo ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 40, ana familia, mke na watoto, anao na wazee wake wanaotegemea pia msaada wake, japo mama na baba hawakuwepo, lakini alikuwa nao maami zake, shangazi zake, wajomba zake. Kwa hiyo yeye kama ana kwao, lazima msaada wake kwao utahitajika. Sasa mtu ambaye ni masikini hakuwa hata na akiba ya chakula cha kuweka kesho. Sisi tunajiita maskini, lakini mtu anakwenda mbio, akipata hizo senti anaweka kipolo cha mchele, kipolo cha kilo 5 za sukari, anasema hizi angalau nusu mwezi itavuta. Na anakuwa mkali nyumbani kupiga mahesabu, msifanye ubadhirifu bwana, maisha magumu, hali si hali huko nje, tumieni kwa mpango. Lakini unacho ndani. Yeye Mtume hakuwa na maisha kama hayo. Sasa mtu masikini hana elimu ambayo ya msingi aliyoipata utotoni, halafu anategemewa, anahitaji time kuhangaika kutafuta mahitaji kwenye familia yake, anakuja kupewa na jukumu la kusoma ukubwani. Mimi na wewe tutakata tamaa, sema panasomeka tena umri huu, sikupata maji kubwa, nitakuja kupata maji kujaa. Lakini kwa umri huo yeye akaambiwa soma, usivunjike moyo na kukata tamaa kwa sababu ya umri, umasikini, utu uzima na kukosa elimu udogoni. Vyote hivyo visikuvunje moyo. Iqra, wewe kuwa na nia thabiti tu, kusudia, jiandae, nuia kusoma. Wa rabbukal akram, Mola wako mbona ni mkarimu sana. Mkarimu maana anatoa hiba, anatunuku, anawatunukia viumbe wake. Mola wako ni mkarimu, atakukirimu tu elimu, wewe tu uwe tayari. Soma, Iqra, soma. Wa rabbukal akram, Mola wako ni mkarimu sana, yeye ndo kakuagiza usome, basi kwa hakika atakusaidia upate elimu, utasoma tu. Alladhi, Mola ambaye allama bilqalami, katoa elimu akawaelimisha viumbe wake kwa msaada wa kalamu. Wanaosoma sasa maarifa makubwa wanayapata kwa kupitia durusu za vitabu vya elimu walizoandika watu wa zamani. Wewe unasoma chuoni madrasa, unasoma elimu ya dini, unasoma elimu ya dunia, vyuo vikuu, ndo kukawekwa malibrary. Unakwenda kupitia vitabu, kaandika huyu, kaandika huyu, kaandika huyu, wewe una gain maarifa mapya. Kalamu iliyotumika kuandikwa vilivyoandikwa inamsaidia msomaji wa sasa kwa kupitia maandiko yale, yeye anapata maarifa. Kwa hiyo ni Allah pia ndo kapanga ratiba hiyo, kawafundisha wanadamu kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana, Allah ndiye anayewaelimisha wanadamu. Kwa hiyo ukisikia kuna watu wanaitwa wasomi, ni Allah ndiye anayewasomesha, kawapa maandalizi ya kutosha wamudu hicho kitu kutafuta elimu. Allama al-insana, Allah ndiye anayewaelimisha wanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo kabla ya kuelimishwa na yeye hawakuwa wakiyajua. Hayo kwenye suratu Iqra. Kwenye Suratul Qiyama kuna aya Mtume kaambiwa na Mola wake, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usitikise ulimi wako kwa kuifanyia pupa hii Qur'ani. Maana kwa sababu ya zile zile za kwamba mimi sikupata elimu udogoni, halafu ndo nimeletewa mwalimu nasomeshwa na ninatakiwa nihifadhi ninachosoma. Sasa kabla sijamaliza kuhifadhi hiki, naweza nikaletewa tena somo jingine, darsa nyingine. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaposomewa aya na Jibril ambaye ndo mwalimu wake, Yeye huwa anairecite mara nyingi, anakariri kariri, mwenyewe ndo anahifadhi moyoni. Kwa hiyo kama anaambiwa bismillahir rahmanir rahim, anasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Kabla hajapewa jengine, anataka hili ahakikishe kalihifadhi. Ndo akaambiwa si utaratibu mzuri, la tuharrik bihi lisanaka, hii Qur'ani unayosomewa usiifanyie pupa kwa kuikariri kariri sana kuitamka ulimini mwako. Litaajala bihi, kwa sababu ya pupa ya kutaka kuihifadhi haraka, usifanye hivyo. Inna alaina jamaahu wa qur'anahu, sisi ndo tulokuambia usome. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kukusomesha na kuhakikisha umeifahamu. Inna alaina ni jukumu letu sisi, bayanahu, inna alaina jamaahu wa qur'anahu, ni jukumu letu sisi kukukusanyia. Leo tunataka tumpe somo gani? Tunakusanya topiki ya leo ni hii, ni kazi yetu, sio kazi yako. Wa qur'anahu, halafu tunakuja kukusomea somo la leo ni hili. Fa idha qara'nahu, basi tunapokusomea, fattabi' qur'anahu, fata utaratibu wa mwalimu, subiri mwalimu aseme mpaka akasema kafikia hapa, alafu na wewe ndo useme baada yake. Sio yeye hajamaliza kusema unadakadaka njiani, itakuwa hufahamu. Kafundishwa discipline ya kumheshimu mwalimu. Subiri mwalimu aseme kitu mpaka amalize, halafu tena akinyamaza akikwambia soma kama nilivyosoma, na wewe ndo unasoma. Usifanye haraka pupa ya kuharakisha harakisha kudakadaka maneno njiani, itakuwa hamwendi vizuri mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo hapa akaambiwa kama hivyo, sanuqri'uka, sisi tutakusomesha, fala tansa, na tunahakikisha tutakachokusomesha hutokisahau. Kwa hiyo usiwe na pupa, kuwa kam kabisa, fuatilia utaratibu, fuatilia kwa ukaribu yale unayosomeshwa. Ukishapata kitu umepewa, basi kitakaa na hutokisahau. Sanuqri'uka, tutakusomesha, fala tansa, na wala hutasahau. Yani maana yake sanuqri'uka ya Muhammadun hadha alqur'ani alazimi, sanuqri'uka ya Muhammadun hadha alqur'ani alazim, tutakusomea ewe Muhammad hii Qur'ani tukufu. Fatahfadhahu, utaihifadhi, fi sadrika, kifuani mwako, wala tansahu, wala hutoisahau. Usiwe na wasiwasi wa kusema ndo nitafahamu mimi, nitaweza kuhifadhi. Ilo ondoa shaka, tutakusomesha na utahifadhi, hutosahau. Illa ma shaa Allahu, isipokuwa utasahau kile atakachotaka Allah ukisahau. Tutakusomesha na hutosahau. Illa ma shaa Allahu, isipokuwa kile atakachotaka Allah ukisahau, hicho ndo atakidiliti mwenyewe. Na ndivyo ilivyokuwa. Kuna aya zilikuwa zinashuka kwa ajili ya matumizi ya muda mfupi tu, wakati ule wa watu wajinga. Baadaye ikawa imemaliza haja yake, inaondoshwa. Ndo kama tulivyosoma kwenye Suratul Baqara, aliambiwa Mtume, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha, tunachokifuta katika aya au tunachokusahaulisha huwa tumeshapanga kuleta chengine bora kuliko hicho, au tunaleta kama hicho lakini kitakuwa ni tofauti, ambayo hiki cha pili ndicho bora zaidi kuliko cha kwanza. Kwa hiyo ma nansakh an-naskhu ni kwamba itakuwa iko aya kwenye Qur'ani imetoa agizo fulani, halafu inakuja aya nyingine inatoa agizo tofauti na lile kwenye kitu kile kile. Kwa hiyo ukiona aya mbili kama zinakinzana, maana yake inaangaliwa iliyokuja mwanzo ni ipi. Kwa hiyo hukumu ya utekelezaji hapo, kama kuna kauli ya pili ndo inayofuatwa, hii ya kwanza inakuwa inaitwa mansukh.
Hukumu yake hii ya kwanza iliyoshuka mwanzo itakuwa imefanyiwa naskh, na ile hukumu iliyoshuka ya pili ndo itakayokuwa iko kwenye matumizi. Kwa hiyo wasikwambie ni mbabaishaji, leo umesema hivi, kesho hivi. Allah akasema ma nansakh min ayatin, chochote tunachokifutia hukumu yake katika aya, au nunsiha, au tunachokusahaulisha. Kama mtume alikuwa akahifadhi aya, yeye ndo anayewasomea watu, anaikariri mara kwa mara na watu wanahifadhi. Kikifutwa kwenye moyo wa mtume akakisahau yeye, ndo kimeondoka moja kwa moja, kwa sababu hata watu hawatokisikia tena, kinapotea. Kwa hiyo tutakapofanya maamuzi hayo, huwa tumeshakadiria kuleta kingine bora zaidi kuliko hicho. Kwa hiyo hatutokusahaulisha, hutosahau baada ya kusoma, isipokuwa kile atakachotaka Allah ukisahau, maana itakuwa matumizi yake yameisha. Utakisahau kile ambacho Allah anataka. Illa ma sha Allahu, yani lakini utakachokisahau, ma arada Allahu nuskhahu, ni kile ambacho Allah anataka kukifutia hukumu yake. Fa innaka tansahu, basi kitu hicho wewe utakisahau moyoni mwako. Na ukikisahau moyoni mwako, maana yake hutowasomea watu, kitapotea tu, kitakufa natural death. Wa fi hadhihi alayati, katika aya hii, mu'jizatun lahu alayhi salatu wassalamu. Katika aya hii tunaonyeshwa muujiza aliyopewa mtume huyu sallallahu alayhi wasallam. Liannahu, kwa sababu huyu mtume wetu kana ummiyan, alikuwa ni mtu illiterate, hana mabanda, hakusoma hata huko udogoni na ujanani kwake. Kwa hiyo pahala kwenye maandishi alikuwa hajui kusoma palipoandikwa, anachokifahamu yeye mwenyewe alikuwa hawezi kumwandikia mtu. Kwa hiyo hajui kusoma wala kuandika. Sasa muujiza mkubwa wa mtume wetu huyu, hakuwa na uwezo wa kusoma na kuandika, lakini anachosomeshwa kinabaki moyoni na hakisahau. Na alikuwa ni mtumiaji mzuri wa kile ambacho kiko moyoni mwake. Kausomesha ulimwengu wenye wasomi wengi, wakati yeye anaitwa ummiyun. Kwa hiyo mtume alikuwa ummiyan, ni mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, la yaqra'u wala yaktubu, hajui kusoma wala hajui kuandika. Wakana maa dhalika, lakini pamoja na kwamba hakuwa ni mtu wa kusoma na kuandika, la yansa ma aqra'ahu Jibrilu alayhi salam, alikuwa hasahau somo lolote analokuja kusomeshwa na Jibril alayhi salam. Anapewa leo somo, kahifadhi. Kesho au baada ya masaa machache tu analetewa somo jingine, anahifadhi. Na hakuwa kwamba akitia jipya la zamani linatoka. Hapana, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi. Wa kaunuhu yahfadhu hadha alkitabi alazim, na muujiza wa mtume huyu ni kule kuwa na uwezo wa kukihifadhi kitabu hichi kitukufu, min ghairi dirasatin wala tikrarin. Alikuwa na uwezo wa kuhifadhi hii Qur'ani aliyoshushiwa pasi na kwamba huwa kuna mahala anaenda kuangalia akatalii. Hakuwa na mahala ambapo huandika ili adurusu baadaye. Kwa alikuwa hatalii, hakariri, wala yansahu abadan, na kila anachopewa hakisahau katu. Min adhami albarahini ala sidqi nubuwatihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni katika dalili na hoja kubwa zaidi inayoonyesha ukweli wa utume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Kathir, mwana wa chuoni Ibn Kathiri amesema, hadha ikhbarun min Allahi ta'ala, hii ni taarifa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa wa'dun li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na ni ahadi ya Allah aliyomuahidi mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bi annahu sayaqra'ahu qira'atan la yansaha. Amemwahidi Allah mtume wake atamsomesha usomeshwaji ambao atakachosomeshwa hatokisahau. Ni muujiza mkubwa. Allah kamwahidi Na ilitimia hiyo ahadi. Innahu, hakika yake Allah Mola wako, yani inarifaa na aya ya nyuma, illa masha Allahu, ila utakisahau atakachotaka Allah. Innahu, huyo Allahu huyo, ya'lamu ljahra wa ma yakhfa, yeye ana elimu ya kujua yaliyopo dhahiri na ya siri yaliyofichikana. Kwa sababu ya uwezo wake wa kujua siri na dhahiri, anajua kipi kina manufaa ya muda, nitakiweka kwa muda, ukimaliza muda wake ninakiondosha, nilete chenye manufaa au maslahi ya kudumu. Atakusahaulisha anachotaka ukisahau, na atafanya hivyo kwa sababu anajua mambo ya dhahiri na anajua ya siri. Innahu, hakika yake Allah, ya'lamu ljahra, anayajua mambo ya wazi ya dhahiri, wama yakhfa, na anayajua yaliyofichikana ya siri. Huwa taala, yeye Allah mtukufu, alimun bima yujhiru alimun bima yujharu bihi, bima yujhiru bihi alibadu, Allah anayajua yale wanayoyadhihirisha waja wake, wanayoyafanya hadharani wazi wazi, Allah anayajua. Wama yukhfunahu, na anayajua pia Allah yale ambayo ni siri zao viumbe wake wanayoyaficha, min alaqwali wal af'ali, katika maneno wanayosema, chemba zao, faragha wanazokaa, Allah haathiriwi na hizo faragha, anajua. Wa af'al, na vitendo wanavyofanya. Vitendo vingine vinafanywa vya siri, wanafanya watu wasiojulikana. Kwa watu kweli inakuwa hawajulikani, lakini Allah anawajua, anayajua yanayofanywa na waja wake kwa siri na yanayofanywa na waja wake kwa dhahiri, katika maneno yanayosemwa na vitendo vinavyofanywa. La takhfa alaihi khafiyatun, kwa Allah hakujifichi jambo. Hakuna kitu ambacho kimefanywa Allah akawa kapigwa chenga, hakukielewa, hakukiona. Hana sifa hiyo Allah. La takhfa alaihi, hakijifichi kitu kwake Allah. Khafiyatun, kile ambacho labda kwa binadamu kinaweza kikawa kimejificha, wasikione au wasikijue. Allah hapotelewi na jambo, fil ardi wala fi samai, si hapa ardhini wala mbinguni. Anayajua yote yanayotendeka, ya siri na ya dhahiri, bali mpaka dhamiri za watu zilizoko kwenye nyoyo zao pia Allah anazijua. Wanuyasiruka lilyusra, na tutakurahisishia kazi yako hii ya dawa na usimamizi wa jamii, utaifanya kwa wepesi. Hii kazi ya dini uliopewa tutakurahisishia uifanye kwa wepesi. Wanuyasiruka, tutakurahisishia lilyusra, ufanye kazi hii kwa wepesi kabisa, haitakuwa na ugumu katu. Yani wanuwafiquka lishariati samha albalighati alyusri, tutakurahisishia hii sharia inayokubaliana na maumbile ya binadamu kwa wepesi wa hali ya juu. Yani kwako wewe hili jambo litakuwa sio mzigo wala sio usumbufu. Utafanya kazi hii uliopewa kwa wepesi na kwa ufanisi, wala haitokuchosha. Allati, wepesi ambao hiya aisaru wa ashal asharai, sheria tunayokupa wewe ya kusimamia jamii hii, hiya aisaru wa ashalu sharai assamawiya, sheria tunayokupa wewe Muhammad ni nyepesi zaidi na ni rahisi zaidi kuliko sheria walizopewa wenzako walopita kabla yako, katika sheria zilizokuja kama wahai kutoka mbinguni. Wa hiya shariatul Islam, sheria unayopewa wewe nyepesi ni sheria ya Uislamu. Fadhakir in nafaati dhikra, basi jukumu lako ni kuwakumbusha watu, kuwafikishia watu. Fadhakir, basi kumbusha, wewe kuwa ni mtu wa kukumbusha. In nafaati dhikra, lakini kumbusha kwa namna ambayo Kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Somesha, kumbusha, toa mawaidha, lete dawa, walinganie watu, lakini innafaati dhikra, kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Tafsiri ya hii aya maana yake, fadhakir ya Muhammadun bihadha alqurani, ewe Muhammad, wakumbushe watu kwa kupitia hii Qur'ani tuliyokushushia. Haithu, wakumbushe kwa namna ambayo tanfaul mawaidha, mawaidha utakayowapa, kukumbusha kwako utakakowakumbusha kutaleta manufaa. Watadhkira, na kumbukumbu katika akili za wanaokumbushwa zitabaki. Ka kaulihi taala, aya hii ni kama kauli ya Allah, ni kama aya nyingine vile vile iliyomwambia Mtume, fadhakir bilqurani man yakhafu waid, wakumbushe kwa Qurani hii wale wanaoogopa ahadi zangu nilizoahidi, wanaojua kwamba tupo leo duniani, kesho tunakwenda akhera mbele ya Allah. Tunakokwenda kugumu, maandalizi ya huko yanafanywa hapa. Hao wanaojua safari yao na vituo watakavyopita, hao ndo watanufaika na hii Qur'ani. Kwa hiyo wakumbushe. Binadamu kaitwa insani kwa lugha ya Kiarabu, na wanasema watu ma sumia al-insanu insana illa likathrati nisyani. Mwanadamu kaitwa insan, ilo neno lenyewe linajitafsiri. Kaitwa insan kwa sababu ni mwingi wa kusahau. Anaweza kuwa msomi, kasoma, lakini akapitiwa na mazingira akaghafilika kidogo, akafanya jambo pamoja na elimu yake akajilaumu baadaye. Ni kwa sababu ya kusahau sahau. Kwa hiyo kukumbushwa kumbushwa mara kwa mara, kama tunavyosali swala tano, tunakariri Suratul Fatiha, ndo ile ile, haibadiliki. Unajikumbusha mwenyewe na wanakumbushwa wanaosikia mara kwa mara, ili wabaki katika mstari. Hii aya maana yake inamfunza Mtume na sisi tunaomfuata Mtume mbinu za kulingania au za huko kukumbusha. Kaambiwa fadhakir inna faati dhikra, kumbusha pindi ukiona kukumbusha kwangu kutakuwa na tija, kutaleta manufaa. Utakapoona hapa nikikumbusha ndo ninayakoroga zaidi, maharibiko yatakuwa makubwa, hapo hapafai kukumbusha. Mbinu manake za kufikisha ujumbe, kumnasihi mtu. Maana kwa mfano huwezi ukatoka na ustazi wako na imani imepanda ukavamia baa ya watu, ukenda pale na aya zako, qala Allahu taala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watakupiga visu au chupa ya kichwa. Pale si mahala pazuri kwenda kusema hayo. Mnanifahamu vizuri. Au mtu mwingine, pengine baba yako mzazi, maana hata Mtume yeye kapambana na baba zake, ami zake, au kina Abu Jahali, Abu Lahabi ni ami zake kabisa, wazawa na baba yake mzazi. Lakini sasa ufikirie, huyu ni nani ninayetaka kuongea naye, nitumie mbinu gani, maneno gani yatakuwa muwafaka ya kuongea naye, na mahala pia na wakati. Yani uwe na uwerevu wa kujua kipi nikifanye wakati gani na kipi hakifai wakati fulani. Hizo ni method za kufundishia. Hata walimu wanaenda shule, unajua wanasomea ule ualimu, wanafundishwa mbinu za kudili na wanafunzi. Ni kazi ngumu sana kusomesha, lakini kule wanasomeshwa mbinu za kuifanya ile kazi mpaka inakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo na huyu ndo anasomeshwa na kufundishwa mbinu za kuifanya hii kazi, kama alivyoambiwa, tutakurahisishia, utaifanya kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo kazi yako wewe ni mkumbushaji au mfikishaji, lakini uwe na werevu pia wa kujua namna ya kuifanya hiyo kazi. Uzingatie wakati, Mazingira, aina za watu, lugha ya kuongea. Unaweza ukasema neno zuri, si kosa, lakini uliyemwambia sasa likawa kwake yeye kasema umemtukana. Naona, na kwa sababu ana mamlaka atachukua hatua, madhara yawe makubwa. Kwa hiyo ni mbinu kafundishwa, lipi lisemwe wapi na wapi pachukuliwe hatua ipi. Ndicho ambacho tunajifunza kwenye aya hii. Fadhakir in nafaati dhikra, wewe ni mkumbushaji. Innama anta mudhakirun, wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitir, hujaambiwa uwalazimishe, huwezi kufanya hivyo, kuwalazimisha watu wakubaliane na unachotaka wewe, huwezi. Wakumbushe tu, nimekutuma waambie hivi, waambie hivi, waambie hivi, waambie. Lakini hiyo waambie hivi pia na wewe uwe mjanja, uwe mwerevu, usome, wanaita watu wa mjini alama za nyakati. Mahala pengine unaweza ukasema maneno yako yakawa yana faida, na mahala pengine unaweza ukasema maneno yako yakaleta madhara. Sasa usifanye kitu ambacho kitasababisha madhara, hata dini yenyewe haitaki hivyo. Fadhakir in nafaati dhikra, yani fadhakir ya Muhammadun, kumbusha ewe Muhammad, bihadha alqurani, kwa kupitia hii Qurani, tumia hii Qurani kuwakumbusha watu. Haithu tanfa'ul mawaidha, kwa namna ambayo mawaidha yako yataleta manufaa. Jitahidi upime, ukadirie namna gani niongee nisiwe nimeleta madhara, nisisababishe matatizo. Ongea lugha ya kistaarabu nzuri. Hata Musa kaambiwa, katumwa kwa Firauni na kaogopa, kajitetea kweli kweli, akasema Mola wangu mimi nimeua kwao mtu wale, naogopa wasije wakaniua, alafu mimi mwenyewe hata si fasaha wa kusema, maneno yangu kidogo yana utata. Kajitetea, lakini aambiwa nimekuchagua wewe, kaifanya hii kazi. Lakini kafundishwa na yeye adabu, kaambiwa idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni wewe na ndugu yako Harun kwa Firauni, kapitiliza tena katika jeuri, lakini mkifika kwake ongeeni naye lugha nzuri. Qawlan layyinan, maneno laini, yani ni lugha nzuri ya kistaarabu ya heshima. Jengeni hoja, ongeeni kwa dalili, yani maneno yenye mantiki. Mtu hakupingi ukizungumza kistaarabu, unaongea kwa hoja. Unafahamiana eh? Kama watu wanasema hakuna Mungu, we unazo dalili za kuonyesha ulimwengu una mwenyewe. Zitoe zile dalili, uongee vizuri kwa hoja. Watu wanafanya dialogues, wanafanya debates mbaya mbaya kabisa. Mnaweza mkawekwa shule mkaambiwa leo debate yetu, mnachaguliwa makundi mawili ya wanafunzi, watu watano huku, watu watano huku. Mnajengewa uwezo huu wa kupreach au uwezo wa kufikisha. Kwa hiyo mnaambiwa nyinyi toeni hoja za kuonyesha Mungu hakuna, kwa sababu wako watu duniani wanasema hakuna Mungu. Nyinyi toeni hoja za kuvunja hoja zao zitakazothibitisha Mungu yupo. Sasa inawezekana darasani nyote ni Waislamu, lakini mnaambiwa mjenge hoja za kuonyesha hakuna Mungu duniani. Ni masomo yanasomeshwa na ni watu vijana wanajengewa skills ya huku kuwasilisha mada, point za kutoa wakati kwenye mijadala na mambo mengine. Kwa hiyo Allah akafundisha hili, akamwambia mtume wake, nimekupa kazi ya kuufikisha ujumbe wangu kwa watu, lakini watu wengine kama unavyojua hamnazo, machizi wanaweza wakarusha vichwa, panga. Sasa kuna makombora watakupiga kwa droni. Sasa ukiongea, ongea kwa namna ambayo italeta manufaa. Tumia hoja ulizopewa, onyesha dalili ya maneno yako, fata utaratibu. Watu wenye heshima wape heshima zao, waheshimu.
Kama alivyoambiwa Musa aongee kwa adabu na Firauni. Sio kwamba Allah anamuogopa Firauni, na sio kwamba maudhi ya Firauni yanafurahisha, lakini ni namna ambayo ukiongea haitegemewi kwako kwamba umeongea maneno yatakayozaa shari. Ongea maneno ya kistaarabu yaliyoenda shule. Tena ikibaki jeuri, anayeambiwa atafanya tu jeuri yake, lakini weye hukutukana, hukukashifu, hukufanya chochote kile kibaya. Fikisha ujumbe kwa namna ambayo manufaa yatapatikana. Ndo maana yake fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutakuwa na manufaa. Usikumbushe kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutazaa shari, manufaa hayatopatikana. Fadhakir bilqurani man yakhafu waidi, aya Suratu Qaf 45 imesema hivyo. Wakumbushe watu ewe Muhammad kwa kupitia hii Qurani, watakumbuka, watanufaika wale wanaoogopa niliyoyaahidi, wanaojua ninakokwenda kugumu. Hao ukiwakumbusha watakumbuka, watakuwa na time ya kujiandaa, watafanya matayarisho kabla hawajafika siku hiyo. Kwa kukumbusha kuna manufaa. Na mkumbushaji anatakiwa awe mwerevu, aangalie mazingira, aongee, akumbushe kwa namna ambayo faida itapatikana, na ajitahidi kuavoid, kuepuka lugha ambayo inaweza ikaleta matatizo. Qala Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni Ibn Kathir, wa minha huna, kutoka kwenye aya hii, yu'khadhu al-adaba, tunachukua adabu, tunajifunza adabu kupitia aya hii. Hapa panachukuliwa adabu, yani sisi tunajifunza adabu fi nashri ilmi, katika kueneza elimu, kusomesha. Hata mwalimu naye anatakiwa awe na adabu, kama sivyo atawakoroga hao ambao anawaambia, watamchukia, watabaki hawajaelewa. Kwa hiyo tunafundishwa adabu ya uwasilishaji katika kufundisha, kueneza elimu. Fala yadaahu inda ghairi ahlihi, hatakiwi huyu msomeshaji au mkumbushaji kupeleka hayo maneno yake, ukumbusho wake mahala pasipostahiki, akawakumbusha watu ambao hawakupaswa yeye awakumbushe kwa wakati fulani au wakiwa kwenye mazingira fulani, kama ule mfano nilotoa, ukawafata watu kwenye baa yao, wana starehe zao, ukenda ukawachafulia pale. Mdoe mtu keshatoka pale, keshapiga murji wake umepungua kidogo, kaa naye pembeni hapo tena uongee naye kwa hoja, unaweza ukampata. Lakini pale kuna mashabiki, lugha ya sasa mjini hapa, ana chawa wake tele mtu pale, ye hata kama hajachukua hatua, chawa wake tu watakinukisha. Mnafahamu hizo lugha, naona nyewe watu wa mjini. Sasa uwe mwerevu. Kama qala Ali radhiallahu anhu, kama alivyosema Saidna Ali radhiallahu anhu. Saidna Ali ni ndugu yake Mtume, kaslimu huyu bwana tangu akiwa mdogo hajabaligh kwenye nyumba ya Mtume. Saidna Ali amesema, ma anta bimuhaddithin qauman haditha, wewe mtu hata uwe msomi huwezi kuwasimulia watu jambo, huwezi kuwapa watu habari, la tablughuhu uqulahum, habari ambayo au jambo ambalo unalowaambia haliwaingii akilini mwao. Yani wewe mwenyewe kabla hujasema, hebu wastadi hawa watu unaotaka kuwaambia, lipime hilo unalotaka kulifikisha kwao na kiwango cha ufahamu wao au wanavyolichukulia hilo unalotaka kuwaambia. Mwenyewe kwanza upime, upige mahesabu. Huwezi kuwaambia watu jambo ambalo ukilitupa kwenye akili zao hawatokuelewa, hawatokufahamu. Imefahamika hivyo eh?
Kwa hiyo Mtume kafundishwa adabu ya kuwasilisha, na sisi tunapaswa kuwa na adabu pia ya kufikisha. Shehu, sasa we shehu huwaoni wale wale huambii? Siwaambii kitu mie, napita na kwenda zangu, waache na mambo yao. Kuna sehemu naweza nikaongea wakanifahamu wale, na kwa lugha ambayo nikiitumia watanielewa, nafahamu eh? Lakini usifosi kutaka kulifanya jambo ambalo hapo utakapolifanya si wakati muwafaka, na hao unaotaka kufanya nao hilo jambo si watu sahihi. Unaharibu badala ya kutengeneza. Pima mambo, kuwa mwerevu, ufanye mambo kiasi ambayo unahisi kwa kiasi, baada ya kujiuliza maswali mengi unajiridhisha kwamba hapa faida itapatikana, hapo ndo ufanye hilo jambo. Kwa hiyo Saidna Ali amesema hivyo, ma anta bimuhadithin qauman haditha, huwezi kuwasimulia watu hadithi au kuwapa watu habari au kuwaambia watu jambo la tablughuhu uqulahum, jambo ambalo haliwezi kufika kwenye akili zao, utaleta matatizo. Illa kana fitnatun libughdhihim, kama utafosi kufanya hivyo itazaliwa fitna kwa sababu ya chuki itakayotoka kwenye nyoyo za hao watu. Hasira zao watakushushia. Sasa wakishusha hasira zao kwao, kama na wewe una wafuasi wako hawatokubali, vita tayari vinaanza. Umesababisha. Kuwa mwangalifu, fanya mambo kwa hikma. Kuwa mwerevu, fanya jambo kwa kiasi ulivyojiridhisha, faida itapatikana. Hata kama madhara yatatokea, ujihakikishie kwamba madhara yenyewe yatakuwa madogo. Umewaambia wamechukia, lakini hawakuchukua hatua mbaya. Wamechukia, umesema maneno ya ovyo na wewe ukaondoka ukawaacha, basi. Si hata Mtume amemfika hayo, pamoja na kwamba kafundishwa na alikuwa ni mfasaha wa kusema, hana lugha mbaya, watu walikuwa wamemkubali, lakini watu walikuwa wana hasira zao. Maneno yake mengine yanawavunjia maslahi yao ya dunia, kwa hiyo lazima wataonyesha reaction. Lakini jitahidi hata kama watareact, reaction yao iwe na madhara madogo, usije ukasababisha madhara. Wakala, na amesema pia Ali radhiallahu anhu, hadithu nnasa bima yaarifuna, ukiongea na watu ongea nao kwenye jambo wanalolifahamu, nenda nao kwenye points ambazo mtakuwa mnaelewana, usije ukaleta kitu kikakoroga. Nasema huyu sasa anatutukana, anatufanya sisi na wazee wetu hatuna akili. Uwe mwerevu wa kuwasilisha. Ataajabuna, amesema atuhibuna an yukdhaba Allahu wa rasulahu, nyinyi mnataka Allah na mtume wake wakanushwe, wakadhibishwe. Ali anawaelekeza watu wanadawa, walinganiaji, kaambia semeni na watu maneno ambayo yatafahamika vizuri kwenye akili zao. Msiseme na watu kwa sababu nyinyi mkajiona wasafi, waumini, watenda mema, wao mkawaweka daraja ya kwamba ni watu makhabithi, waovu, watu wa motoni. Halafu maneno mtakayoyatupa kwenye akili zao yakipokelewa negatively, mtakuja kusababisha madhara, maafa. Atuhibuna, hivyo nyinyi mnapenda an yukdhaba Allahu wa rasuluhu, mnapenda Allah na mtume wake wakadhibishwe, wakanushwe. Sasa mtangazeni vizuri huyo Allah na mumtangaze vizuri mtume wake. Msipeleke maneno kwa watu ambayo yatakuja kuzaa shari. Hayo ndo mafunzo yanayopatikanwa kwenye hiyo aya. Kwa leo naona tufike kwenye aya hiyo, tutakuja kuendelea na kumaliza aya zilizobaki kwenye darsa ifuatayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walladhi akhraja almar'a, na ni Mola ambaye ndiye anayeotesha mimea mibichi ya kijani mizuri yenye uhai na afya.
Fajaalahu, halafu Allah huyo huyo akaijalia miti ile mizuri ghuthaan, ikawa ni mikavu. Ahwa, ikabadilika rangi yake ya kijani ikawa mieusi. Sanuqri'uka, tutakusomesha ewe mtume wetu, fala tansa, na tutakachokusomesha hutosahau. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau. Illa ma shaa Allahu, isipokuwa utasahau kile anachotaka Allah. Akitaka Allah hichi kisahauliwe, nataka hichi nikiondoe, nilikiweka kwa haja ya muda mfupi tu, basi atakusahaulisha, kitaondoka. Innahu, atafanya hivyo Allah kwa sababu yeye, innahu, yeye, ya'lamul jahra wa ma yakhfa, anajua yaliyodhahiri na yaliyofichikana, anayajua yaliyodhahiri na yasiri. Wanuyassiruka lilyusra, alafu tutakurahisishia kwa wepesi hii kazi yako, utaifanya kwa wepesi hii kazi. Fadhakir, basi kumbusha. Hili ndo jukumu lako. Fadhakir, basi kumbusha, wakumbushe watu, wafikishie ujumbe wangu. In nafaati dhikra, lakini kwa namna ambayo unahisi kwa kiasi utakavyopima patapatikana manufaa ya ukumbusho wako. Kumbusha kwa namna ambayo italeta manufaa. Kumbusha watu kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi.
Masuala yangu mawili, moja nataka nielekeze kidogo, sijafahamu vizuri hapo.
Naam.
Kuulizia kuhusu huyu sahaba bwana Mtume huyu Ali,
Naam.
huyu ndio yule alikuwa mkwewe wa manabii,
Ndo huyo huyo.
huyo ni mdogo wake swali yake. Sawa.
Jengine.
Saa na jingine nafahamu hapa akatusimulia kisa cha Ibilisi laanatullahi kuhusu pale alipomwambia ampe heshima Nabii Adam, alikataa. Kwa hiyo Allah akamfukuza katika rehema zake, kisha Nabii Adam baada ya matokeo ya huku kwa huku Messi niko huku kucheka kwenye ardhi kufanya makosa yakasamehewa Nabii Adam. Sasa hivi ipo riwaya yoyote ya kwamba baada ya Nabii Adam kashafariki kwamba Ibilisi alipata kwa manabii sawa watoto wa dini kwamba akamwomba msamaha kwa Allah?
Hakuna riwaya. Hakuna riwaya yote inayoonyesha kwamba Ibilisi alimfuata mtu akamtuma akamuombee msamaha kwa Allah. Hakuna. Kuna kisa kinatajwa katika Qasasul Anbiyai ya kwamba Nabii Musa alikuwa yeye anaongea na Allah na huwa anafata maongezi yake kwenye Jabali Turi. Sasa kuna siku moja ndo katika safari yake Nabii Musa ya kwenda huko Jabali Turi, njiani akakutana na mtu mzima mzee sana ambaye ndo alikuwa Ibilisi. Lakini Nabii Musa alipomuona alimjua. Huyu mzee akamsimamisha Nabii Musa, na Nabii Musa akamwambia, unasemaje we maluni? Akasema, mimi nataka nikutume huko unakokwenda ukaniulizie kwa Allah.
Hivi mimi sina toba ya kutubia akanisamehe? Nabii Musa pia maneno hayo yakampa matumaini, akasema akisilimu huyu khabithi huyu akitubu, dunia itakuwa na amani. Kwa hiyo akenda akaongea aliyoongea na Allah, alafu akasahau, akawa anaondoka anarudi. Allah ndo akamkumbusha Musa, si kuna kiumbe wangu mmoja akakuagiza kwangu? Akakumbuka Nabii Musa akasema, subhanakallahumma bihamdika, kweli nimekutana na huyu maluuni hapo njiani, kanaambia hivi hakuna yeye toba ya kutubia ukamsamehe? Sio kamtuma Musa akamuombee toba, kauliza hakuna uwezekano wa yeye ugomvi wake na Allah kuisha akasamehewa? Allah akamwambia Nabii Musa, umenifahamu vizuri? Akaambia mimi ninasamehe dhambi zote lakini kuna kitu tumekosana mimi naye. Sharti langu ili nimsamehe afanye kile nilichomwagiza tu. Nilimwagiza atoe heshima kwa Adam, kagoma. Sasa afanye kile nilichomwagiza. Adam sasa hivi hayupo, kafariki, lakini analijua kaburi lake lilipo. Aende hapo kaburini, aende akafanye kile nilichomwagiza, nitamsamehe yote yaliyojiri. Nabii Musa akaliona hili jepesi, akaona, akenda akamwambia hili atalitekeleza. Ndo akarudi mpaka pale alipomkuta, akamkuta tena anamsubiri. Akamuuliza, bwana wewe salamu zangu umekwenda kuzipeleka? Akasema naam, alhamdulillah, tena furahi. Maana Allah anasema hana matatizo kabisa na toba yako, lakini sharti yake kile mlichokosana ukakifanye, uende ukatoe heshima kwa Adam na unamjua alipo. Ibilisi akasema, ah, Musa, haya mambo huyawezi, wewe achana nayo tu. Mimi sikutoa heshima alipokuwa yuhai, sasa hivi sinajidhalilisha zaidi, nende kwenye mzoga nikatoa heshima. Wewe achana nayo tu bwana, haya mambo fanya, yameisha. Hicho kisa kinasimuliwa, lakini sijui kama ni sahihi au sio sahihi, wallahu a'lam. Naam.
Somo wa jana kwa siku mtu asome mfungo wa muda kwanza hela ni Maka ya sehemu ile ya katika mfumo wa Uislamu kuna swala, kuna zaka na mambo matano yale. Lakini sasa kuna watu wanajilipiza hizi za kwenda Maka, wamelipiza pesa ya kwenda Maka, lakini hii pesa imefika pahala pa kutolewa zaka, imefika mfumo wa kutolewa zaka, lakini bado mtu amelipiza ili aende Maka. Na hao watu bado tunawashuhudia wengine hata zaka hawatoi, lakini utaratibu wa kwenda Maka pesa kashapita kwenda Maka. Hebu ni kwa sawa.
Unajua elimu ndo inayomuweka mtu huru na ikamfanya afanye mambo yake kwa ufanisi. Wengine hawana elimu, mpaka binafsi wengine wanauliza, hivi inafaa kukopa benki pesa za kuendea Maka? Wakati sharia yenyewe nyepesi tu inasema hata binafsi kama hata hujakopa, lakini kama unadaiwa deni kubwa, lipa deni kwanza. Kama unadaiwa si wajibu kwako kwenda Maka. Umefahamiana? Sasa kama unadunduliza pesa, kanuni ni ile ile, zikifikia nisab na zikapitiwa na haul, lazima uzitolee zaka. Zishafika kiwango cha kutolewa zaka, ni zako, na zishapitiwa na mwaka, unazitolea zaka. Zaka haiwi nyingi, dhamira yako itabaki pale pale ya kudunduliza kidogo kidogo, lakini unatoa ile 2.5% zaka, unatakasa hichi unachokidundulikiza, halafu Allah atakuwezesha, utakamilisha, utakwenda safari yako. Sio ukwepe wajibu wa kutoa zaka kwa sababu nataka zitimie haraka nende Maka. Ni swala jepesi tu, zitolee zaka, halafu endelea na dhamira yako vile vile mwenyewe ya kudunduliza kidogo kidogo, na huku wala usifanye khiana mahitaji ya lazima ya nyumbani.
Usiwaeke watu na njaa hawali kwa sababu wewe unataka kwenda Maka. Majukumu yako ya kawaida yaendelee kama kawaida, Allah atakuepesishia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.